211 wokovu kwa ajili ya kukaribisha neno. Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu, msikilize anakusihi, mtu wa dhambi njoo, heri, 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 twakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Yesu aita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, huwatulia pendo na raha, kusikia yendo. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kuu, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Sasa, sasa wakati wa kuokoka, uje upesi umkubali, mwenye masikitiko na dhambi, njoo kwa Yesu sasa. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Tusimame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Mwache kaa. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 3 tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Warumi sura ya 7 Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuayo sheria. Hamjui ya kwamba ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai? Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Amen. Tunaomba. Takatifu, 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 Bwana Mungu mwenye enzi zote, makerubi, maserafi, malaika wa kawaida, wapiga vinanda, wapiga firimbi, wapiga mikono, wapiga tari, wakupiga tarumbeta, wakupiga makofi, wakuruka, wakucheza, Baba, wanakusifu usiku na mchana bila kuchoka. Uhimidiwe Yesu Baba, kwa sababu utukufu wote ni wako Bwana. Hata shetani wakati huo ambao tunaomba Bwana, na yeye anakuabudu, analisifu na kuliinua jina lako. Maana ulisema kila ulimi utakiri jina lako, na chochote kilicho na uhai kitukuze Mwenyezi Mungu ambaye ni wa milele. Na kwa wakati wa mwisho Baba ukatufunuliwa kwamba ni wewe Yesu Kristo. Tunakushukuru mpenzi, tunakushukuru Baba yetu, tunakushukuru Imanueli Baba kwa ajili ya kututumia ujumbe wa wakati, ili Baba tuweze kunyakuliwa, ili Baba tuweze kupata imani kamilifu ya kunyakuliwa. Asante Yesu. Bariki usomi wa neno, tukijikabidhi kwako kama watoto wachanga, tukihitaji kufunzwa na wewe, kundi ndogo ambalo linahesabilika Baba kwenye vidole, lakini Yesu ulisema wewe uangalie wingi Baba, bali unaangalia na kutazama Baba mioyo iliyo tayari kwa ajili ya kupokea neno lako. Nasi jioni ya leo Baba tuko tayari kwa ajili ya kupokea kile ambacho utakachokwenda kutuambia na tayari ambacho umekwisha kinena kupitia mjumbe. Bwana tusaidie. Mwanadamu ni mwanadamu tu, lakini Yesu Kristo wewe ukichukua nafasi, mwanadamu anakuwa si mwanadamu, anakuwa ni wewe ukitumikisha mwanadamu. Yesu, twakuhitaji jioni ya leo, hilo ndilo hitaji yetu Bwana, tukiweka yote na ubariki usomi wa neno kwa ajili ya utukufu wako Bwana, katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Na wasalimieni jioni ya leo tena ya tarehe 5 mwezi wa pili na kuwakaribisheni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru Mungu kutupa hii nafasi kwa mara nyingine tena. Jambo la pekee kwa Mungu kutupatia hii nafasi. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Tunaendelea na somo yetu ya ufafanuzi na jinsi gani ambavyo nabii alikwenda kutuambia kuhusu maandiko matakatifu na somo ambalo tulio nalo la ndoa na talaka, hususani kwenye ufafanuzi. Nisema tunajaribu kuchunguza na kuangalia kile ambacho Mungu alikwenda kunena kupitia mjumbe wake Nabii Branham. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Nabii anasema hivi: Ndio maana nilikwambieni kwamba ujumbe wa nabii haujipingi, kila kitu kiko katika ukamilifu, hakuna sehemu ambapo imepinda katika huu ujumbe. Nabii anasema hivi, sawa. Muungano usioonekana ambako tumetoka kusoma hapa kwenye Biblia zetu kwenye Warumi sura ya 7, nairudilia ili tupate tena kiingilio. Ndugu zangu, amjui, maana naongea na maana nasema na hao waijuao sheria, amjui ya kuwa torati umtawala mtu wakati anapokuwa yu hai? Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Tunasikia vizuri? Ndio ile swali ambayo tuliona juzi, ambayo walimuuliza ndugu Branham. Je, ndugu Branham, kama kuna mwanaume au ndugu yeyote aliyewahi kuoa na kutaliki, tena akaoa kabla hajaamini ujumbe, je, atakapokuja kuamini ujumbe huu anaweza akahudumu? Branham akasema, someni Timotheo wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 2 na Tito 1 hadi 6. Tuliona? Wakamuuliza swali nyingine. Narudilia tu kwa sababu tushaisoma. Ni kuonyesha kama ili ambayo tulisoma juzi sio kwamba tumebuni, iko kwenye maandiko. Warumi sura ya 7 inasema hivi. Ile jumbe ya tarehe 23 mwezi wa 8 64 asubuhi, sehemu ya kwanza ya maswali na majibu, swali ya 255. Walimuuliza nabii hivi: ndugu Branham, je, Bwana aweza kukuruhusu tufundishe kuhusu swali la ndoa na talaka wakati huu? Swali ambao walikuwa namuuliza Branham ni hili sasa, tofauti na kufundisha somo ya ndoa na talaka. Je, mwanamume aweza kuoa mwanamke na kuachwa? Samahani. Je, mwanamume aweza kumwoa mwanamke na akaachwa na mwanamke yule, alafu akamuoa mwingine? Wote wawili wakioa au kuolewa na mwingine, je, wote wanazini? Warumi sura ya 7. Biblia, Roho Mtakatifu kupitia Paulo anasema, ili ndugu zanguni, na linena kwa wale ambao wanaojua sheria, wanaojua Torati, kwamba mwanamke akiwa ameolewa kulingana na sheria ya Torati nasema hivi, yeye akishaolewa na mwanamume hana nafasi ya kuolewa tena na mumewe, isipokuwa mume wake awe amekufa, ndipo atakuwa yu huru. Si ndio tumesoma Warumi sura ya 7. Sasa swali walimuuliza huyu hapa, aliitoa kwenye pale kwenye ile andiko ya Warumi 7. Sasa ndugu Branham, mwanaume ambaye, je, mwanaume aweza kumwoa mwanamke na akaachwa na mwanamke yule alafu akamwoa mwingine? Mwanaume huyu alioa, yule mwanamke akamwacha, mwanamke ndo alimdivorce, tunasikia vizuri, akaachana naye. Sasa je, huyu mwanaume ambaye ameachwa au ambaye ameachika, Kiswahili cha leo, anaweza akaoa mwanamke mwingine? Au je, mwanamke kama yeye ndo ameachwa au ndo ameachika, anaweza akaolewa na mwingine? Na kama akiolewa na mwingine, je, wote watakuwa ni wazinzi? Yule mwanamke ataitwa mzinzi au yule mwanaume naye ataitwa mzinzi mwenye aliachwa alafu tena akaoa mwingine? Je, mwanaume aweza kumwoa mwanamke na akaachwa na mwanamke yule alafu akamwoa mwingine? Wote wawili wakioa au kuolewa na mwingine, je, wote wanazini?
Ulitaja lingeshikamana na uzao wa nyoka. Vipi hivyo? Nasikia vizuri? Wakati alipohubiri ndoa na talaka, ndugu Branham, mule mule mundoa na talaka muko ufunuo wa ndoa na talaka wa uzao wa nyoka tofauti na ile ya 58. Tunasikia vizuri? Mule mule mujumbe wa ndoa na talaka, uzao wa nyoka huko emo. Lakini kama Mungu akupatia neema ya kuelewa, hautaelewa uzao wa nyoka ndugu Branham aliufunua aje tofauti na ule wa 58. Mimi nimeshaielewa na tushaga ihubiri. Tunasikia vizuri? Kwa sababu nabii alisema wakati atakapofunua habari za ndoa na talaka, pia kutakuwa na ufunuo wa nini? Wa uzao wa nyoka. Hii swali ambayo alimuuliza, ina maana ndugu Branham alikuwa ashasema kwamba ukisoma hata kitabu, hata ujumbe wa Kutoka kwa Tatu, nabii tena alisema hivi, hii ndoa na talaka tena itaambatana na uzao wa nyoka. Na ukisoma uzao wa ndoa na talaka, muko uzao wa nyoka tofauti na ile 58. Tunasikia vizuri? Nabii Branham tuliiona hiyo juzi, akasema wote ni wazinzi. Ndio nabii alisema. Sasa tunaenda hapa kwenye muungano usioonekana kwa ajili ya kudhibitisha andiko ambayo tumeisoma leo. Branham anasema hivi, 70 inasema hivi, muungano usioonekana tarehe 25 mwezi wa 11 65. Tunaweka kama vile tangulizi, kisha ndo tuingie kwenye somo letu la Bene, ndugu Bene, tuangalie jinsi alivyokuwa. Ndivyo imekuwa katika Mungu na kanisa lake, kuhesabiwa haki chini ya Luther, huko ni kumvuta bibi harusi wake atoke. Sasa yeye anamuumba bibi harusi wake, kuhesabiwa haki chini ya Luther, kutakaswa chini ya Wesley na kadhalika. Unaona, yeye mabadiliko ya hatua kwa hatua ya roho yakitolewa zaidi na zaidi. Tunasikia vizuri? Mabadiliko ya hatua kwa hatua yakitolewa zaidi na zaidi, yaani neno juu ya neno. Ndio maana mundoa na talaka hii ishakuwa tarehe 25 mwezi wa 11, na ndoa na talaka alihubiri tarehe 21 mwezi wa pili mwaka huu mmoja wa 65. Tunasikia vizuri? Mule mndoa na talaka nabii alituambia hivi, wakati Luther na Wesley na wengine wote walipokataa kubeba mimba ya neno, kuchukua sehemu ya neno, yaani neno ufunuo uliongezeka zaidi na zaidi, Kristo akawaacha. Nasikia Branham tena na anarudilia, wakati alipoanza na kuhesabiwa haki, Mungu alianza kuita watu watoke Misri, watoke kwenye Uromanisme, watoke Ukatoliki, wafuate Luther. Tunasikia vizuri? Ikawa ni neno, Luther akapewa sehemu ya nuru, akapewa sehemu ya neno kwa wakati wake, ili wale wote ambao walibaki au ambao wako chini ya mafundisho ya Kikatoliki ambayo yako kinyume na neno la Mungu watoke wafuate Luther, kwa sababu Luther tayari ndo alipewa nuru kwa ajili ya wakati ule. Sasa nabii hapa anasema hivi, ilikuwa ni neno ambalo Mungu alikuwa analitoa zaidi ya zaidi, yaani ufunuo juu ya ufunuo. Wakati alipoleta kuhesabiwa haki, akaleta na utakaso. Baada ya utakaso ambayo ilikuja na Wamethodisti chini ya mjumbe wao nani? Wesley, John Wesley ambaye alikuwa ni Mwingereza. Kisha kukaja Joseph Smith ambaye alikuwa ni Mpentekoste katika wakati wa kurejesha karama za kiroho. Nabii anasema hivi, huko ni kumvuta bibi harusi wake atoke. Sasa yeye anamuumba bibi harusi wake. Unaona umbo la bibi harusi. Kama leo tunafikia kuwa bibi harusi mkamilifu wa Kristo, tulianza kuhesabiwa haki, si ni kweli? Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Imani huja kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Hauwezi ukasema kwamba oh, mimi nilikuja mjumbe tu hivi. Hapana, ulisikia. Tunasikia vizuri? Yaani kama ukupita hizi processes, wewe hauko bibi harusi, kwa sababu bibi harusi yeyote kuanzia kizazi cha kwanza Hadi leo wote walianza kuhesabiwa haki. Unasikia vizuri? Paulo, hata Paulo naye alihesabiwa haki wakati iko anaenda Damaski, akakutana na nguzo ya moto, akaanza sikia maneno ambayo nguzo ya moto ilikuwa inanena, si ni kweli? Kamwambia Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Unaniuzi? Akasema, ni nani ewe Bwana ninaye muuzi? Akasema, ni mimi Yesu. Akaanguka chini na akawa kipofu. Unasikia vizuri? Alisikia kwanza, akahesabiwa haki. Tunasikia vizuri? Hapo ndo kulikuwa wito wa Paulo, hapo ndo kulianzia wito wa Paulo. Baadaye akapata vision wa Anania ambaye alikuwa ni nabii kipindi kile. Branham anasema Paulo, nitakuja kuisoma ile jumbe hadi nitafute. Branham alisema wakati Paulo alipotoka pale alikuwa haoni, wakampeleka kwa Anania. Anania naye alikuwa anaogopa wakati, kwa sababu Sauli alikuwa na uana, anafunga baba takatifu kipindi kile. Sasa Mungu akamwambia hapana, Aisha badilika, najua kitu ambacho nimeshamfanya. Tunasikia vizuri eh? Nabii anasema Paulo na yeye alitengeneza kabla ya kubatizwa. Takuja kusoma nabii. Wakati alipoenda kwa Anania, maandiko yanasema tu Anania alienda akamwombea tu. Nabii anasema alitubu dhambi, akatubu, kisha Anania, nabii Anania akambatiza. Tunasikia vizuri? Haiko Anania ule wa Safira, ni mwingine Anania ambaye alikuwa mule mjini nabii. Tuko pamoja? Branham ndo anasema Paulo naye alitubu, si ndio kutakaswa, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Unaenda pokea imani mpya, unaenda batizwa, dhamiri safi. Kila mtu anajua kwamba wewe unakuwa mshiriki wa kanisa fulani, umeamini ujumbe wa wakati. Ndio maana ile kuhesabiwa haki, na ndio maana tena ya ubatizo. Unasikia vizuri? Na ndio maana kipindi cha Luther walikuwa wanaamini tu. Unaamini Luther, unakataa Ukatoliki, anakubatiza tena ile ile jina ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa hawajakuwa na ufunuo. Tusiongee mengi, ngoja nabii aseme. Yeye anamuumba bibi harusi wake, kuhesabiwa haki chini ya Luther, kutakaswa chini ya Wesley na kadhalika. Unaona, yeye mabadiliko ya hatua kwa hatua ya roho yakitolewa zaidi na zaidi, maana huo mwili unajengeka kufikia kichwani ambacho ni Kristo, huyo mwili wa Kristo. Neno zaidi ya ne. Sasa wale ambao walikataa kipindi cha Luther kuingia kwenye wakati wa Wesley wa utakaso, wakabakia, wakawa dhehebu. Unasikia vizuri? Wa Wesley walipokataa kusonga mbele na kukaribisha kurejeshwa kwa karama, wakabaki dhehebu. Nguzo ya moto ikaendelea. Ndio maana nabii alikwambia muondoa na talaka kwamba ni sawasawa na hali ya kimwili, mwanamke ambaye anakataa kumzalia nani? Mume wake. Tunasikia vizuri? Hafai kuwa mke wake. Na akatoa kisa cha Asuero na nani? Na Vashti. Alipokataa, kisha mfalme akaoa nani? Esther. Na ndivyo ilivyo kwa mwanamke yeyote ambaye atakayekataa, hana haki ya kuwa mume, hana haki ya kuwa mke wa yule mume, na mume ana haki ya kuchukua mwingine. Tunasikia vizuri? Branham alisema hivyo. Branham tena anarudilia tena muungano usioonekana, utasikia. Sasa 71 nasema hivi. Sasa yeye kama mwanamke kama ameolewa na Kristo aliye neno, hawezi kuolewa na madhehebu ya kanisa kwa wakati huo huo, kwa kuwa amefungwa nayo. Tunasikia vizuri? Ndio hii mfano wa Warumi 7 ambaye anaingiza hapa kiroho. Hapa anaongea kimwili, hapa tena anaingiza kiroho. Kwa sababu ukisoma hata sura ya 5, ya 4, ya 5 kuendelea, anaingiza kiroho sasa. Paulo hata nini? Hawezi kuishi na hao wanaume wawili kwa wakati huo huo. Wanatofautiana mmoja kwa mwingine. Moja limetumwa na Mungu, lingine limefanyizwa na mwanadamu. Kwa hiyo yanahitilafiana. Alisema, neno la kila mtu na liwe uongo, langu na liwe kweli. Mungu alisema hivyo. Yanahitilafiana tu moja kwa lingine, kama vile Torati ilivyotofautiana na neema, kama vile Paulo anavyosema hapa, mmoja hana budi kuwa amekufa kumpata huyo mwingine. Unasikia vizuri? Si ndio alisema Ili mwanamke kuolewa na mwanaume mwingine inapasa umoja mwanaume yule afe. Tunasikia vizuri? Unasikia mafundisho ya Paulo yenye alikuwa anafundisha watu, eh? Branham kufika kwa wakati wa leo akasema hapana. Sio hivyo. Sikia. Na kama amejaribu kuwachanganya ataitwa mzinzi. Lo, wazieni jambo hilo. New York, Arizona, kote nchini, wazieni jambo hilo. Mungu alisema kama akijaribu kuolewa na wawili wakati huo huo ataitwa mzinzi. Ni mzinzi gani anayeweza kuingia mbinguni? Je, Mungu angeweza kuoa mwanamke mzinzi? La hasha. Alituambia tusifanye jambo hilo, ataitwa mzinzi. Tunasikia vizuri? Basi watoto wake, kama yeye ni mzinzi, watoto wake ni haramu. Haramu. Tunasikia vizuri? Ni haramu. Ni haramu wa kitu gani? Si kwa kanisa, bali kwa neno. Huyo ni mwanamke haramu. Ni picha ya namna gani ya hii Ufunuo 3 hapa? Tunasikia vizuri? Branham anaendelea hadi kule ukisoma huko kufika masaa 8 ndio anagusia tena Warumi sura ya 7. Hapa nilitaka nionyeshe flash tu kwamba kila ambacho Paulo amekuwa amenena pale ambako tulisoma ni kwamba, na swali ambao alimuuliza ndugu Branham yanaambatana kwamba wote wawili, ndugu ama mwanaume yeyote ambaye alioa na akataliki, akioa mwingine anaitwa mzinzi. Mwanamke naye akitalikiwa na akaolewa na mwanaume mwingine, wote ni wazinzi. Sasa hayo yalikwenda kufikia kwenye kanisa ya ndugu Branham. Tunasikia vizuri? Kwa sababu watu walifunzwa vibaya. Branham akatuambia kwamba alipokea mabarua na simu nyingi za wahudumu ambao walikuwa shaoa mara mbili mara tatu. Wakaanza jiuliza wafanye namna gani. Branham akawaambia hivi, niahidini kama nyie mnaniamini mimi kama nabii wenu na mtumishi wenu ambaye ametumwa toka kwa Mungu, msikie kenye nitawaambieni. Kaeni kwanza hivyo hadi pale nitakapokuja tena, ndipo nitakuja kuwaambieni kipi cha kufanya, kwa sababu kile ambacho nitakachokileta baadaye itakuwa ni Bwana asema hivi. Yapasa iwe ni maandiko, lakini kama isipokuwa maandiko hiyo haitakuwa sahihi. Tunasikia vizuri? Ndio jinsi nabii aliwaambia hivyo. Tuko pamoja? Ufuate vizuri huu ujumbe ambao tuko nao. Uko komplike lakini tena uko rahisi kama Mungu anatusaidia tukitaka kuelewa. Tukiacha Roho Mtakatifu atufundishe, tutaelewa na kila kitu kitakuwa rahisi. Kama tukiacha tu nafasi Mungu atufundishe jioni ya leo, kwa sababu tunasoma nabii. Sasa wakati aliponena hayo, wakati sasa alipokuwa iko peke yake yeye ndugu Branham, akawa anaenda kuomba, kwa sababu kabla ya kwenda mlimani aliomba. Ndio maana alirudilia muhuri ujumbe wa ndoa na talaka wa aya ya 300 kama sikosei, juzi juzi hivi nikiwa kule mlimani Tucson. Sasa kabla ya kwenda kule juzi juzi kwenda kule mlimani, yeye alienda kwanza kuomba. Akasema, Bwana, matatizo yameonekana kanisani na kila mtu hivi anatamani aachane na mke wake na mume wake. Hatukusoma hapa. Wandugu wengine walinijia na kusema kwamba ndugu Branham, mimi sitaki kukosa kunyakuliwa, nataka ninyakuliwe, lakini mke ambaye niko naye haiko wa kwangu, na huyu ndio anaweza akasababisha mimi nisinyakuliwe. Branham akasema hapana, mubakie hivyo hivyo, si ndio alisema? Sasa Branham akaenda kuomba. Alipoenda kuomba kitu fulani, ndo Branham anasema kitu fulani kikamwambia njoo huku mlimani. Tunasikia vizuri? Njoo huku mlimani nikuambie kenye utafanya. Branham anasema hivi, nafikiri tushapasoma. Narudia rudilia tu kwa sababu ya kudhibitisha ambavyo ninavyoongea kama ni kweli na kila ambacho ndugu Branham anasema, sio mimi. Branham ndo anasema, sio mimi. Sikia hapa. Nabii alisema hivi hapa 300 ndoa na talaka. Aya 300 tarehe 21 mwezi wa pili 65. Juzi juzi nikijua kwamba ninapowaambia kitu chochote lazima kije Bwana asema hivi. Unasikia vizuri? 64 ndo alikuwa anawaambia. Eti nasubiri ya hivi asema Bwana, lakini nyie ambaye mko nataka muachane. Hivyo aliconclure, alienglobe watu wote benye walioa na ambao wako wahudumu na wenye wako wahudumu ambao wanamwamini yeye kuwa nabii wao. Tunasikia vizuri? Akawaambieni kaeni hivyo, msiachane. Kama mnapendana na mko wa Kristo na mnalea watoto vizuri, muendelee kuishi vile, msiachane. Hadi tena nije niwaambie jambo lingine ambalo Bwana atakaloniambia, na hilo ambalo atakaloniambia itakuwa ni hivi asema Bwana, lakini ikiwa tofauti na hiyo haitakuwa sahihi. Tunasikia vizuri? Wakabakia vile vile, na yule mwenye alikuwa ameshaoa mara mbili mara tatu na kadhalika, kama nabii anavyosema, hata kama alikuwa mhudumu alibakia iko na hudumia vile vile. Tunasikia vizuri? Kwa sababu wao ya mafundisho ya mbando iliwaingiza katika hali ya kuoa na kutaliki, kuoa na kutaliki, kuolewa na kutalikiwa, kuolewa na kutalikiwa. Sasa ensemble yote presque yote ikawa ina shida. Branham anasema hivi, juzi juzi nikijua kwamba ninapowaambia kitu chochote lazima kije Bwana asema hivi. Basi nilikuwa na maandiko kama yeye alivyonifunulia. Tunasikia vizuri? Hii ufunuo wa ndoa na talaka, jinsi ya watu wa kuenenda, ndugu Branham alianza kuipewa depuis zamani. Wakati wa kuyatoa ndio ulikuwa bado haujafikia, lakini alikuwa ishakuwa na neno halisi na ukweli wote juu ya ndoa na talaka. Basi nilikuwa na maandiko kama yeye alivyonifunulia, lakini Bwana Mungu, yeye sasa ndio iko nasema Bwana Mungu, maombi kule mapointi tena anabuweka wewe nikwambiaga, yani ananukuu tena maombi yake sasa. Bwana Mungu, nitasema nini kwa kusanyiko lile? Nitasababisha watu kuachana. Tunasikia vizuri? Ukweli halisia wa ndoa na talaka. Na ndio maana ndio kitu ambacho kilikwenda kusumbua ndugu Ben. Ben alikuwa tayari kuachana na mke wake wa pili baada ya kusikia siri ya ndoa na talaka. Tunasikia vizuri? Sawa sawa na ndugu Branham anavyosema hapa. Akasema, Mungu nitafanyaje? Tunairudilia rudilia tena ili tuelewe vizuri. Nitafanyaje kwa ile kusanyiko? Watu wameoza, ni nguruwe. Kuna ambao walioa mara mbili mara tatu, waisha talikiana. Wengine wanaishi ambao si wake zao. Wengine wanaishi na wanaume ambao sio wao wa ndoa. Sasa nikileta hii ukweli yote hii pale, hakutakuwa mtu mwenye ataingia pale, wataachana. Na deja 64 nabii alikuwa shapata mabarua na watu wanakuja kumwambia kwamba mie nitaachana na mke wangu kwa sababu sitaki niache nini kunyakuliwa. Unasikia vizuri? Wakaanza kumwandikia ndugu Branham, mimi sitaki niache nikose mbingu kwa sababu ya mwanamke, na mimi sitaki kuacha mbingu kwa sababu ya mwanaume. Branham akasema hivi. Ngoja nirudilie tena, tutasoma soma kwa ajili Branham anasema hapa. Ilikuwa uswali ya majibu ya jioni. Okay. Sehemu ya tatu. Sawa. Maswali na majibu sehemu ya tatu tarehe 30 mwezi wa 8. Narudilia tu hapa ili kudhibitisha vile tulishasema na nabii ashavisema muda mrefu. Branham anasema hivi. Kumbuka tu ili kwenu watu mliooa na kutaliki na kuoa tena, Niahidini jambo moja. Ona, mmeweka tumaini lenu kwangu. Ninyi ambao mnaniamini mimi kuwa nabii wenu aliyetumwa toka kwa Mungu, mtumishi wenu, basi kubalini neno langu kuhusu hili. Mtafanya hivyo, endeleeni kuishi jinsi mlivyo. Msijaribu jambo lingine kama hili, lakini ishini, endeleeni, ishini kwa furaha. Mmeokoka mkiwa wa Kristo, endeleeni kumwishia Kristo. Yeye alikuwa na kusudi la kuwaokoa. Tunasikia vizuri? Sasa nitakaporudi, sikia huko, nitakaporudi Bwana akipenda, nitawaelezea hilo kutoka katika Biblia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Akasema mubakie hivyo, lakini nitakapokuja tena kuongelea swala la ndoa na talaka, mara hiyo tena nitakuja sasa na asema Bwana. Ona, na msiuzike. Wanaume wengi waliniambia, sikia hapa ndio kwenye nilikuwa nalenga. Waliniambia mimi, wanaume wengi waliniambia mimi, wakasema, vema, nampenda mke wangu, lakini itanipasa tu kuachana naye, sitaki kukosa kunyakuliwa. Unasikia huko eh? Wanaume wengi, wandugu wengi walienda kumwambia ndugu Branham, awa mie nampenda nampenda mke wangu, lakini sitaki nikose kunyakuliwa. Na wewe ushasema kwamba sio wote ni wazinzi, na mbinguni hakutaenda mzinzi. Heri niachane na mke wangu ili niwe huru. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham anasema sitaki kunyakuliwa, sitaki kukosa kunyakuliwa. Nabii anasema msifanye hilo, kaeni tu jinsi mlivyo hadi mtakaposikia toka kwangu tena. Ona kuhusu jambo hili, ndipo wakati siwezi kulieleza katika dakika 10 ama 15, litachukua wakati mwingi kulieleza, kwa sababu linapaswa liwe maandiko. Yapasa liwe Bwana asema hivi, kama sivyo si sahihi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Najua maswali haya ambayo Yesu alisema hapa, mtu akimwacha mkewe na amuoe mwingine, isipokuwa kwa habari ya uasherati anazini. Mtu akioa mwanamke aliyeachwa yuaishi katika uzinzi. Mambo hayo yeye alikuwa na sababu ya kusema hivyo. Yeye alikuwa Mungu, hilo ni neno lake. Unasikia vizuri? Kwa usahihi kabisa. Wewe ndugu ambao unasema kwamba eti unapenda uachane na mke wako kwa sababu haiko mke wako unaishi mubuzinzi na upendi kukosa kunyakuliwa, uko sahihi, lakini msubiri kwanza. Mungu alikuwa na sababu ya kusema hayo. Sheruko nalala. Yesu alikuwa na sababu ya kusema hayo, lakini kama mnaniamini mimi Branham kuwa nabii wenu ambaye alitumwa na Mungu kwa ajili yenu, na mimi ambaye ni mtumishi wenu, msubiri kila ambacho nitakuja kuwaambieni, kisha ndo mtaangalia namna gani ya kufuata. Tunasikia vizuri? Ndo hapa kwenye ndoa na talaka akaja kusema juzi juzi sasa venye alikuwa naomba baada ya malalamiko ya watu mukanisa na mabarua ambayo alipata na masimu za wahudumu, Branham anasema juzi juzi nikijua kwamba ninapowaambia kitu chochote lazima kije Bwana asema hivi. Basi nilikuwa na maandiko kama yeye alivyonifunulia. Alikuwa na maandiko ndugu Branham ya kuambia kinagaubaga kuhusu jinsi walivyooa vibaya na kuolewa vibaya. Lakini Branham huyu, Bwana Mungu, nitasema nini kwa kusanyiko lile? Nitasababisha watu kuachana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wanaume watakuwa wameketi sebuleni na nje uwanjani na kila mahali penginepo, wakijiuliza kule, nimwache wanawake, nimwache mume wangu, nifanyeje? Nikasema Bwana, nifanyeje? Kitu fulani kikaniambia. Roho Mtakatifu akamwambia ndugu Branham, nenda kule mlimani nami nitazungumza nawe. Unasikia vizuri? Ile malalamiko ambayo ilikuja kule kwa watu tofauti tofauti, ndugu Branham akaibeba mbele za Mungu. Baba, ukweli wa ndoa na talaka niko nao na ushanifunulia, lakini nikiutoa kama ulivyo, hamtabaki mtu kanisani na mhudumu hatafanya kazi yako. Tunasikia vizuri? Sheruko unasikia au unalala?
Nasikia.
Na wahudumu ambao wameniandikia hawataendelea kufanya kazi yako. Utakuta isha kuwa na kanisa watu wengi, wale watu wataenda wapi?
Nifanyeje Bwana? Mungu akamwambia njoo huku mlimani tuongee. Na wakati nilipokuwa kule mlimani nikiwa sijui kwamba chini huko Tucson wao walikuwa wanaiona hiyo nuru, wanaiona hiyo. Tunasikia vizuri? Branham akaendelea sasa, akasema hivi, sikia sasa alivyokwenda kuwa kila ambacho Mungu aliwaambia sasa. Akawaambia kwamba ukisoma hapo hivyo, hatuna wakati kwa sababu tunataka tuingie ya Ben. Akawaambia wende waambie sasa wafanye nini, wabakie vile vile, wasiachane. Tuko sawa sawa hapo, tushaka isoma. Branham anasema hivi 314 ya ndoa na talaka. Tangu mwanzo haikuwa hivi, hiyo ni kweli, haikuwa hivi na haitakuwa hivi wakati wa mwisho, bali katika hali za kisasa, kama mtumishi wa Mungu, sitajiita mwenyewe nabii wako, lakini ninaamini pengine kama nisingepelekwa kwa ajili ya jambo hilo, ninaweka msingi kwa ajili yake huyo ajabu. Ushamaliza ndugu Branham, swala ya ndoa na talaka ushagamaliza, hakuna shida, hakuna mwingine mwenye atakuja kubadilisha haki. Kwa hiyo katika hali za kisasa ninakuamuru uende nyumbani kwako na mke wako sasa. Hatuna wakati wa kuvunja vunja. Tushagaisema sana. Kama unapendezwa naye, ishi naye, waleeni watoto wenu katika maonyo ya Mungu. Bali Mungu na awarehemu kama mkifanya hivyo tena. Wafundisheni watoto wenu wasije wakafanya jambo kama hilo. Waleeni katika maonyo ya Mungu. Na sasa kwa kuwa mko jinsi mlivyo, hebu twendeni sasa katika majira ya jioni yaliyochelewa ambamo tunaishi, na tukaze mwendo tuifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu katika Kristo, ambapo mambo yote yatawezekana. Hadi nitakapowaona usiku wa leo, Bwana Mungu awabariki tunapoomba. Jibu ikaja sasa, wale ambao walikuwa shaoa mara mbili mara tatu, wahudumu ambao walikuwa washaandika wanachanganyikiwa. Jibu ilikuja sasa, wale ambao walikutaniwa katika hali ya ujinga wabakie hivyo hivyo, hakuna kuachana. Na wewe mhudumu ambaye ulikuwa ulioa vibaya, ulikuwa unajua ukweli wa ndoa na talaka, bakia hivyo hivyo, usiache kuhudumia. Branham huyu. Frembo uko na ubiri ubiri aje, mbona uko unajipinga pinga? Mbona zamani siku za nyuma ulisema hapana hivi na vile? Hapana. Tuelewe kila ambacho Mungu alikusudia kunena kupitia ndugu Branham. Mbona nabii alisema kwamba eti Meda akiniacha akinitaliki natoka kumibare? Ni kweli tutaifikia. Meda hakukuwa mpagani. Meda alikuwa ni mwamini. Ndugu Branham ni mwamini. Hizo ni kaa tofauti, ni kaa mbili ambazo ziko tofauti. Wewe ndugu, narudilia tena, ndugu akishajua ujumbe, iko na mke wake wanaishi vizuri, kama mie na mke wangu hivi tunaishi neno, tunajua ujumbe ushatuambia nini na nini, ushatuambia hivi na vile. Mimi nikiachana na mke wangu sina haki tena ya kuoa mwanamke mwingine. Mke wangu akinitaliki kama nilivyo hapa, siwezi nikaoa mwanamke mwingine, kwa sababu nishajua ukweli halisia wa ndoa na talaka. Lakini yule ndugu ambaye alikuwa ni nguruwe, ambaye alikuwa na maisha ya dhambi kule, hajui neno, na kama aliendelea kufanya kazi ya Mungu kule, yatabakia vile vile. Hakuna sehemu ndugu Branham aliwafukuza, na ndio maana alibariki hata badivorce ndugu Branham. Ndio najua anasema kwenye Waebrania sura ya 7 sehemu ya kwanza, Meda akinitaliki natoka, kwa sababu yeye anajua neno. Meda ishakuwa muamini. Hayo yako tofauti, ni kaa mbili ambazo ni hali mbili ambazo ziko tofauti. Tunasikia vizuri?
Nabii alisema wale wote waliooa vibaya wabakie vile vile, wasiachane. Kama ndugu alikuja kuamini ujumbe, iko na wake zake wawili, anabakia vile vile. Hakuna andiko ya kufukuza umoja na kubakia na mmoja, anabakia na wale wale wawili. Kama alikuwa na watatu ni wale wale. Ukifanya afukuze, yani atakuwa polygame divorce, yani yeye anakuwa mwana wa jana maradufu. Na ndio maana Branham anasema kwamba ni heri niwe mbele za Mungu na wanawake wangu wote na wake zangu wote watatu, naweza nikapata neema, naweza pata bahati ya kuingia mbinguni kuliko nionekane mbele za Mungu niko na mmoja, na wakati nishafukuza wengi, na wakati nilianguka anguka na wake za wengine kule. Tunasikia vizuri? Branham alisema muendelee kukaa hivyo. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja. Kwa sababu nabii alisema hivi, wakati Bene aliposikia habari za ndoa na talaka, kwa sababu Bene alikuwa ashakuwa na mke wa pili na anaendelea kuhubiri. Tunasikia vizuri? Alikuwa ashakuwa na mke wa pili, lakini alipokuja kusikia ndoa na talaka yenye nabii alisema kwamba wote ni wazinzi, Bene akataka kuachana na mke wake. Tunasikia vizuri? Je, aliachana naye? Na baadaye iko mkanisa ndugu Branham, Branham Tabernacle, anakuya pale, ndugu Branham, unaweza ukanibariki? Tuko tunaelewa vizuri, lakini twende pole pole. Hapa yako tofauti Bene na bafrere benye baisha amini ujumbe bako tofauti. Frere aisha amini na mke wake anaamini ujumbe, wakitengana, frere akioa mwingine, ndugu akioa mwanamke mwingine, tunamtenga. Tunasikia vizuri? Kwa sababu anajua ukweli wa ndoa na talaka. Dada akiolewa na mwanaume mwingine tunamtenga. Tunasikia vizuri? Na frere akioa mwingine ambaye anajua neno, hata panda hapa kumibari. Yeye iko tofauti na yule mwenye akujua neno. Yule anabakia anahudumia kumibari. Tuko tunasikia neno la nabii. Yule mwenye alikuwa ajui siri ya ndoa na talaka hapaswi kufukuzwa mkanisa, haiko neno. Ndio maana juzi juzi nilisema tuache huo ujuaji, haiko neno. Mie kama ulinikuta kwamba nishakuwa na mke wa pili na nilikuwa sijajua neno, sawa, ukija kunifunulia habari za ndoa na talaka, nitabakia na hudumia, ni neno. Tunasikia vizuri? Iko tofauti kama nilikuwa najua neno la Mungu inavyosema, ufunuo wa wakati wa leo, alafu niende nioe mwanamke mwingine pale, mie sitakuja kusimama hapa. Na ndio Branham alisema menda akinitaliki natoka kumibari, kwa sababu najua ukweli wa neno. Tuko pamoja? Ndio maana ndugu Branham alimbariki Ben. Ben alikuwa anajua hapana, hivi gisi naoa mke wa pili, hakuna mwayo mimi kufanya nini? Kuhudumia. Unasikia vizuri? Kuwa mhudumu, sipaswe kuwa mhudumu. Akataka aachane na yeye mke wake wa pili. Ndoa na talaka inahusu nini? Si kuoa na kutaliki? Si ndio maana ndoa na talaka? Si ndio hivyo? Kuoa na kutaliki. Kwa sababu watu walifundishwa vibaya, wakasema mke wako kama akikutesa achana naye, mke wako akikuacha oa mwingine. Si ni kweli? Nabii akasema yote ni mafundisho, ni teolojia ambayo ilitafsiriwa vibaya. Tuko pamoja? Tunaingia swala la Bene sasa. Usikie ndugu Branham anavyosema. Ufunuo tarehe 1 mwezi wa kwanza 61. Usikie Branham anavyosema. Ufunuo mlango wa 4 sehemu ya pili, Apocalypse chapitre 4 deuxième partie. Ilihubiriwa kwenye maskani ya Branham. Aya Ukitaka kuongea kuisoma vizuri, tushaka visoma vyote hivi. Ni ukianza aya 96, Branham anaanza kutoa, alitoa mfano wa mtu anapokuwa shabiki wa mpira. Unasikia vizuri? Anashabikia timu fulani ambayo iko maarufu, ambayo inachezaka vizuri. Yule mtu akishakuwa mshabiki, hata wafungwa goli ngapi hakwagi anatoka. Tunasikia vizuri? Kufungwa goli si defete hiyo, si kushindwa, lakini haiko ngangari kwenye timu yake. Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Kama ushakuwa Mkristo, ushakuwa mshabiki wa Yesu, hata upate matatizo, tuko tunasikia vizuri, tunasikia kama hata ukipata matatizo ya majaribu, ishi neno. Hapana Ukristo wa leo wa kuyumbayumba. Jaribu fulani inakuja, wao tunaacha neno. Haiko neno. Tuko tunasikia neno huko. Kajaribu kadogo Mungu anaruhusu kakupitie, wewe wote unasahau neno, unabakia kama vile mtu ambaye yuko kwenye maserumu. Hapana, Mkristo hakuagi vile. Wewe angalie tu wachezaji, jinsi tulikuwa tunazoea kipindi tuko hapa gani, tunazoea kuangalia mipira. Unakuta watu wanapigwa magoli 5, lakini bado wakingali wanaiba na mangoma wanapiga wanacheza. Wengine wanavaa maisambwa. Na huku wanapigwa goli 5, wako na imani kwamba hawatashindwa. Na unakuta dakika 90 zote zinaisha wamepigwa. Tunasikia vizuri? Ndio ushabiki ule. Sasa kama kimwili inawezekana, kiroho je? Sasa vipi kama ulienda kwenye mchezo wa mpira nawe ukasema hakika ninaipenda basketball. Nawe ujipatie kiti cha safu ya mbele. Aya 96 hadi 105. Hapa nilitaka nitoe hiyo ambayo nabii alianza kutoa mfano. Unawaangalia wa Yankee ama Bulldogs, wowote wale wakicheza, nao wote wana mchezo motomoto huko nje. Branham anatoa hivi yote ya ushabiki, sisi tunaruka. Branham anaingia kiroho sasa hapa kwenye 102. Weka 2 mara 2 pamoja sasa. Unaona? Lo, unapokuwa shabiki wa Yesu, anaingia mkiroho sasa. Nawe unamuhisi Roho Mtakatifu akizama kwenye maneno hayo. Basi kitu fulani kinapaza sauti. Lo, unajisahau. Branham anasema ukishakuwa mshabiki wa Yesu, ukiwa Mkristo halisia, kaka kaa vizuri. Hata kuje nini, hauwezi ukaacha neno. Kaa vizuri wewe. Branham anaingia 103 sasa. Natumaini mtu huyu atanisamehe. Anataka msema. Natumaini mtu huyu atanisamehe. Ameketi hapa karibu. Jamaa huyu mkubwa mrefu mwenye nywele nyeusi anayeketi hapa, aliyekuwa amesimama huko nje sebuleni. Ndipo mtu fulani akasema jambo fulani la dot usaidizi, mwajua, kwa namna fulani akambariki namna hii. Na maskini mvulana huyu amekuwa na wakati mbaya sana. Tunasikia vizuri? Anaanza ongelea habari za ndugu Ben hivi. Sikia. Huyu kijana amekuwa na wakati mbaya sana. Kwa sababu gani? Najua mke wake alimuacha na kumshtakia talaka kwa kuwa alimpenda Bwana Yesu. Tunasikia vizuri? Mke wa Ben huyu aliacha mume wake kwa sababu mume anakubali Yesu, anakubali Injili ya wakati. Ye, wewe unaenda kwa Branham, tangu mie na wewe, tangu leo, kuanzia leo mie na wewe vinaishi. Tunasikia vizuri? Haikuanzia leo hii 61. Wacha fujo wewe. Najua mke wake alimwacha na kumshtakia talaka kwa kuwa alimpenda Bwana Yesu. Hiyo ni kweli. Ndipo mtu fulani akasema jambo fulani kumhusu Yesu. Mwajua kidogo alikuwa ni mmoja wa hao mashabiki. Huyo Bene huyo. Naye alikuwa vitani Na akapigwa risasi kila mahali na kila kitu. Huyo mvulana alikuwa, nilimuhurumia. Tunasikia vizuri? Naona shida zenye alipata wakati alipoenda vitani vya Marekani. Alienda pigana vita kwa ajili ya nchi yake ya Marekani. Kwanza kule alipigwa risasi, alipigwa risasi kila sehemu ya mwili. Sawa, sio matatizo hiyo. Pia mke wake akamwacha, akamwacha ndugu Ben na watoto wote wakamwacha. Unasikia vizuri? Lakini aliendelea kuwa mshabiki wa nani? Wa Yesu. Twende leo tupimane hapa, tuache ushabiki, upite katika haya matatizo haya. Kama una Mungu utaresiste. Mike ulifungia juani. Sasa wakati alipokuwa iko kanisani anasikia habari za Yesu, nabii anasema hivi: mke wake alimwacha kwa kumshtakia talaka kwa kuwa alimpenda Bwana Yesu. Hiyo ni kweli. Ndipo mtu fulani akasema jambo fulani kumuhusu Yesu. Majua kidogo alikuwa ni mmoja wa hao mashabiki, naye alikuwa vitani na akapigwa risasi kila mahali na kila kitu. Huyo mvulana alikuwa. Nabii anasema nilimhurumia alipomuona ndugu Ben. Branham akapata machozi ya huruma, compassion. Alikuja nyumbani na watoto wake na mkewe. Unasikia vizuri? Wakaenda kwa ndugu Branham. Hivyo wakingana na mke wake hivyo. Shida ishakuwa munyumba. Mke wake yuko anapenda amkimbie kwa sababu Ben anakubali Yesu Kristo. Anakubali injili ya wakati. Ndugu Ben na mke wake na watoto wote wakahamia wapi? Kwa ndugu Branham, wakamwendea, wakafanya visit. Twende kwanza kwa mtumishi wa Mungu, atufanye nini? Atushaurie. Tunasikia vizuri? Alikuja nyumbani na watoto wake na mkewe, ndipo akamwahidi Bwana angemtumikia. Tunasikia vizuri? Hivyo wako pamoja. Pale alikuwa ashaanza kufunulia, alikuwa anasema eti mke wake alimwacha, lakini akasema subiri kwanza niwaambie jinsi ilikuwa kabla ya kusema kwamba alimwacha. Walikuja siku moja na mke wake na watoto wakaja nyumbani, sawa? Baada ya kuona Mungu alivyomfanyia miujiza kule vitani, mtu ambaye anapigwa mabomu kila kitu, lakini hakukufa. Akasema hapana, huyu sio mwingine, ni Mungu ambaye ameniepushia nisikufe. Kutoka kule kuja nyumbani akasema a oleme. Unasikia vizuri? Akasema tangu leo nampa Yesu maisha yangu. Bwana upokee roho yangu na maisha yangu na kupa. Akamwendea ndugu Branham, kwa sababu kipindi kile hakuna ambaye alikuwa wa kiroho zaidi ya ndugu Branham. Unasikia vizuri? Wakamwendea mshauri wa ajabu, wakamwendea le conseiller William Branham, wakaenda. Alikuja nyumbani na watoto wake na mkewe, ndipo akamwahidi Bwana angemtumikia. Unasikia vizuri? Akasema, ndugu Branham, mimi nakubali kumtumikia nani? Mungu. Takuwa mtumishi wake, nakubali kupokea Ukristo. Tunasikia vizuri? Sikia. Na mara Bwana alipoanza kumbariki na akajiweka sawa na Mungu. Kujiweka sawa ni nini? Sikutengeneza maovu yote yenye aliyafanya wakati alikuwa iko mpagani. Tuko pamoja? Akatubu, Mungu akaanza kumbariki. Na ndio maana sisi hatubarikiwi kwa sababu Branham anasema kanisa na hali yake. Tunapokwenda kutubu ama kubatizwa, hatutubu kikamilifu. Unasikia vizuri? Ndio maana hatuna maisha ya neno leo, kwa sababu vile Yesu alivyosema kwamba kupitia Roho Mtakatifu ndani ya Petro wa Matendo ya Mitume sura ya 2 na 36, ukitubu kikweli kweli na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, lazima Roho Mtakatifu utampata. Ni ahadi. Tunasikia vizuri? Ni ahadi. Ona ndugu Bene huko Alikuwa na Roho Mtakatifu ndugu Ben, na iko divorce. Acha mambo ya Mungu, tusikalie ujuaji. Mambo ya Mungu ni magumu. Tunasikia vizuri? Utakuwa uko na mke mmoja divorce anaenda mbinguni, wewe unabakia. Sio kwamba na support ma divorce, hapana. Hizi ni makonsekansi ambazo mtu hatarajii, hazipangwi. Hapana, wewe frère ushajua neno, ndio anakuja frère Branham dit que frère Ben est allé prendre une autre femme, na uko ushajua ukweli wa neno, utaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Huyu ni mwenye ambaye alikuwa haelewi neno, alikuwa ni mpagani, anatafuta njia ya wokovu. Tunasikia vizuri? Kwanza hapa alikuwa ni mchanga, si ni kweli? Hapa alikuwa ashajua usiri ya neno. Hapa alikuwa ashajua siri ya neno. Hata kama alikuwa na ubiri, alikuwa ashajua mambo ya ndoa? Hapana. Na ndio maana tena alienda dumbukia kuoa mwanamke wa pili, alikuwa ni mchanga. Tunasikia vizuri? Sikia Branham anavyosema. Alikuja nyumbani, hapo tayari tushasoma. Na mara Bwana alipoanza kumbariki na akajiweka sawa na Mungu. Sikia sasa, vile walivyoenda kwa ndugu Branham, walikuwa bado wako pamoja na watoto wote wanamsapoti baba yao, lakini yeye kuanza kazi ya Mungu, kuona baraka za Mungu zinaanza ingia munyumba. Na ndio maana tuwe makini sana tunapoishi katika nyumba ya Ukristo, mume na mke na watoto, tunapoishi katika maisha ya neno munyumba, tuwe makini shetani asije akapokonya baraka ambazo Mungu anatupatia. Tunasikia vizuri? Tusipokuwa makini tutaharibika hapo. Unaona huyu gisa aliharibika. Mungu alipoanza tu kubariki nyumba ya ndugu Ben, mke wake akamgeuka. Tunasikia vizuri? Na ndio maana leo kuambia wa Mkristo kila saa na wakati anapaswa awe wa kiroho. Kila wakati unatafakari neno la Mungu, kwa sababu kwenye kutakuja jaribu hautajua. Ona mke wake alimwacha. Eska aliacha Yesu? Aliacha ujumbe? Na mke wake alimwacha. Aliacha ujumbe? Hakuna. Aliendelea kushikilia. Anajua mwenye alimfanyia bika kule wakati alipokuwa kwenye vita. Anajua mwenye alimfanyia nini maishara. Ushaona mtu anapigwa masase mwili wote mzima akose kufa wewe. Ushaga muona huko. Kule vita. Acha wewe. Mwili wote ulikuwa unapigwa, ndio nabii alisema mwili wote ulikuwa unapigwa marisasi lakini hakukufa. Haiko Mungu. Na mara Bwana alipoanza kumbariki na akajiweka sawa na Mungu, mke wake alimgeuka tu, akamshtakia talaka na kumwacha. Haiko epreve, haiko jaribu mbaya hii. Alafu wewe unataka Ukristo tu ulele mama hivi wa kutembea kwenye gari ya lami. Hapana. Tunasikia vizuri? Mke wake hakuenda mbali, shetani akachukua mke wake. Jaribu hilo. Akamshitakia talaka na kumwacha. Akamwacha peke yake. Bali angali alikuwa ni shabiki. Unasikia huko? Ndugu Ben aliendelea kuwa mshabiki wa nani? Wa Yesu. Aliacha imani. Hapa tuangalie wadada wengi wakiachwa na waume hapa. Wafree wengi wakiachwa na wake hapo, tuone. Wanaanza enda nje. Lakini huyo alikuwa ngangari. Alivumilia. Alibakia mshabiki. Branham anasema, basi wakati aliposimama pale usiku mmoja na mtu fulani akasema jambo fulani kumuhusu Yesu, anarudilia sasa ile jambo sasa ambalo alilikata kule, ambayo yule ambaye alikuwa anaongelea habari za Yesu. Lakini tunaelewa jinsi nabii alisema hapo. Mke wake alimtaliki akamwacha peke yake. Mke wake alimtaliki akamwacha peke yake. Frere huyu. Basi wakati aliposimama pale usiku mmoja na mtu fulani akasema jambo fulani kumhusu Yesu, jambo fulani, jinsi alivyokuwa ni mkuu namna hiyo, yeye alisema, lo, utukufu! Akairusha mikono yake, nayo ngumi yake ilikuwa imetokeza ukutani namna hiyo. Unasikia? Wakati aliposikia ule mhubiri anaongelea habari za Yesu, upako ukaingia ndani yake.
Na kubomoa ukuta wa kanisa. Kuvunja. Eti fere onchenye navunja maviti ni ya shetani. Wewe fanya angalisho. Charnel, mtu wa kimwili wewe. Tunasikia vizuri. Maoncho ya kuvunja vunja viti mkanisa feri ya mashetani. Ange kama unajua mambo ya kiroho kaa chini ufunzwe. Ona huyu alivunja ukuta na upako wa Mungu. Nacheza wewe. Sikia. Mtu mmoja akasema jambo fulani kumhusu Yesu, jambo fulani jinsi alivyokuwa ni mkuu namna hiyo. Unasikia, unafikiria kukumbuka venye Mungu alimsaidia kwenye vita hadi gisa alikuja kupona. Unafikiri ilikuwa ni mchezo? Mungu haiko mkuu vile. Unasikia namna hiyo. Yeye alisema lo utukufu, yeye ule Frere Ben, lo utukufu, akairusha mikono yake, nayo ngumi yake ilikuwa imetokeza ukutani namna hiyo. Hakujua alikuwa amefanya hivi. Ngumi yake ilikuwa imetokeza ukutani. Kasema, ndugu Bili, nitalipia hilo. Akasema, ndugu, msijali, nitalipia hii. Tunasikia vizuri. Wakati alikuwa mkanisa anasikia mahubiri, frere mwingine ndo alikuwa anahubiri na Branham alikuwepo. Akasema, najua sikujua gisi nilibomoa hapo, lakini mniambie tu fakturi nitalipa. Nafikiri ndugu Wood alikuja na kuutia kiraka, akabandika kipande kingine. Hatukujali hilo ndugu Ben, tuli nini tu, tulikuwa na furaha, ulikuwa shabiki. Mnaona, tunasikia vizuri. Acha wewe. Iko mshabiki wa Mungu anaendelea na msimamo wa neno, na hivyo mke wake aisha muacha, anabakia yeye peke. Tunasikia vizuri. 61 hii. Ngoja nithibitishe hili tena ambalo alilisema mu 65 kabla hatujaenda kuongea pale kwenye nabii alikwenda kumbariki. Tarehe 28 mwezi wa 11 65, le 28, mahali pekee palipowekwa na Mungu pa kuabudia, tarehe 28 mwezi wa 11 65, ilihubiriwa Louisiana, Marekani, aya 243 hadi 46, 243 246. Dawa macha fujo. Sikia. Nabii anasema hivi, ndugu Ben Bryant alisema jambo fulani. Ben, lo, ninapaswa kukushughulikia. Unasikia eh? Branham anasema nitakusaidia, mkifaransa ndo wanaongelea vizuri. Ubarikiwe. Asante ndugu Ben. Ninakupenda ndugu Ben. Branham ndo iko anasema hivyo. Unasikia vizuri? Nabii anasema laiti mngalijua yale mvulana huyo aliyoteseka kwa ajili yetu kwenye vile vita. Si ndio venye alitusimulia mswasante eh? Anaongelea jinsi alivyokuwa anapigania Marekani kule kwenye vita. Laiti mngelijua, laiti mngalijua yale mvulana huyo aliyoteseka kwa ajili yetu kwenye vile vita. Hii ni baada ya miaka 4 kupita, kwa sababu hili ilikuwa 65, 61, tarehe 1 mwezi wa kwanza 61 akaanza kuongelea simulizi ya ndugu Ben. Na ukiangalia jumbe zingine kabla kwenye 56 Alikuwa anaanza kumuongelea. Tunasikia vizuri? Ina maana kisa cha yeye kuachika ama yeye ndugu kuachika na mke wake haikukuwa ile 61, hapana. Pale ndugu Branham alikuwa ashaanza simulia yale ambayo yaliyopita. Akaanza kusema mkanisa, labda kuna ambao hawamjui ndugu Ben ni nani, ndo akaanza kufunua na kusimulia kisa chake mule mkanisa, lakini ilikuwa kabla ya ile 61. Tunasikia vizuri? Laiti mngalijua yale mvulana huyu aliyoteseka kwa ajili yetu kwenye vile vita. Amepigwa risasi kweli kweli, akalipuliwa. Si ni bomu hiyo eh? Si ni bomu? Lakini alitoka iko mzima, akalipuliwa na chochote kile. Amekuwa na maisha ya kila kitu, maisha mabaya, yaani maisha magumu ambayo alipitia kwenye vita. Kufika nyumbani mke wake anamuacha, anamkataa. Amekuwa na maisha ya kila kitu, lakini Mungu amembariki. Sikia huko, lakini Mungu amembariki. Alidumu mwaminifu, alidumu, ijalishi shida ambazo alizopitia, mke wake kumwacha, vita ambavyo alipitia, hakuwahi kusaliti neno la Mungu. Branham alisema Mungu alimbariki, alidumu mwaminifu. Wakati alipoachana na mke wake hakuenda kuprofite nje, alibakia vile vile. Tunasikia vizuri? Sikia nabii. Mke wake alimuacha akatoroka na kuolewa tena. Je, ye ndugu Ben angeenda tena kumchukua yule mke wake mwenye aishaolewa na mwingine? Ni neno? Asingemuoa tena kwa sababu haiko mali yake tena. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Niko haraka. Alidumu mwaminifu. Mke wake alimuacha akatoroka na kuolewa tena, na akawachukua watoto wake. Lo jamani, kamwe siwezi kuwazia hilo. Lakini hata hivyo Mungu akubariki Ben. Branham anamaliza. Nabii anasema amekaa sasa hivi amejaa marisau yakizisukuma neva zake na kadhalika, ambapo inakubidi kujua asili ya mambo. Unaona, Mungu ambariki mvulana huyu, ijalishi mawimbi yote ambaye amepitia, lakini alitulia, ijapokuwa ilikuwa ni maumivu makali, lakini alitulia, alikuwa mwaminifu. Yaani mke alienda akaolewa na mwanaume mwingine akamwachia watoto. Unasikia vizuri? Niko nayo hapa, Gisa alienda na watoto, alikuwa anataka ndugu Branham ambarikie kila kitu. Hii ishakuwa tarehe 28 mwezi wa 11. Hapa hivi ndugu Ben aishakuwa na mke wa pili. Tunasikia vizuri? Hii tarehe hii mwezi wa 11. Turudie mwezi wa 4 gisi ndugu Branham alifanya. Kwa sababu yako mengi ambayo niko nayo yanayomuongelea ye ndugu Ben. Utasikia hapo. Tunaenda hii ambayo tulikata siku ya juzi ya tarehe 8 mwezi wa 4. Tarehe 18 mwezi wa 4. Dawa man takuchapa. Takuchapa. 29 nabii anasema hivi.
Hapa ananukuu habari ya Timotheo, kitabu cha Timotheo. Lihubiri neno ya tarehe 18 mwezi wa 4 65 jioni. Je, Mungu hubadilisha nia yake kuhusu neno lake? Arrive-t-il? Dieu change-t-il sa pensée au sujet de sa parole? Ndo hii. Hii tarehe 18 mwezi wa 4. Baada ya miezi miwili ndugu Branham aisha hubiri ndoa na talaka. Tuko pamoja? Aya 29. Lihubiri neno. Toka, toka, wende kwa bibi yako, wende kule. Wende. Nitakuchapa, ukikula huko nitakuchapa. Lihubiri neno ndugu yangu kijana. Uwe tayari katika wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mungu akubariki ndugu. Hapa alikuwa ashaanza kubariki wahudumu. Aya 30 inasema, tufuate vizuri. Ndugu Ben Bryant anasema, ndugu Branham, naomba uniwekee mikono tafadhali. Wao wanaweza kuniwekea mikono tafadhali? Ningetaka kuwekwa wakfu. Ndugu Ben huyu mwenye alitaliki, tunasikia vizuri, mwenye alifanya nini? Mke wake wakwa, na hapa aishakuwa na mke wapi? Tunasikia? Haiko komplike kama tukitaka kuelewa, tukitaka Roho Mtakatifu atuambie kinagaubaga. Tutoe makopi ya mudemila, makaya ya mudemila tuiache, tufate ujumbe unavyosema. Na ndio maana mie nitasimamia kenye Branham anasema, sio kile fulani amenena. Tutoe makaya ya zamani ya kukopi. Mahubiri kwanza unaenda kopi kule ndio unakuja kuhubiria watu kumibari. Hatuko kwa vile. Hizi aya mimi, hizi niliomba Mungu nikazipata. Sikukopi kwa mtu. Tunasikia vizuri? Hizi hapa. Na hizo sio mara ya kwanza mimi kuisoma ya ndugu Ben. Tusikalie makaeli ya zamani. Ona huko. Anamwambia ndugu Branham, unaweza ukanibariki kuniwekea mikono kwa ajili ya huduma? Na hapa hivi aisha achana mke wake. Branham alituambia ya 51, hapa ishakuwa 65. Tena mwezi wa 4 aisha hubiri ndoa na talaka. Ndio maana niliuliza swali siku ile, mchungaji nani? Unalala. Mchungaji nani ambaye anaweza akabariki ndugu ambaye ametaliki? Aje hapa mkanisa na iko divorce na ambariki. Yupo? Tusifichane, tuambiane ukweli. Mchungaji nani hapa hao ambao tunawajua? Nani atasimama hapa? Letu kwamba leo tunabariki huyu frere huyu hata kama alitaliki mke wake. Tunasikia vizuri eh? Uko na Roho Mtakatifu zaidi ya Abrahamu mwenye alimbariki. Unajua sababu ya yeye kumbariki? Tunasikia vizuri? Na hivyo ndugu Branham anajua kwamba eti ndoa ishakataza. Ndoa inakataza. Mwa 57 alisema Meda akinifukuza mimi natoka kumibari. Tunasikia vizuri? Tena alienda oa nani? Mpagani. Naongezea tena. Huyu mtu ambaye alikuwa naye wa pili hakukuwa dada wa ujumbe. Je, badada wanakuaga wanahubiri makanisa? Lakini alienda oa mwanamke mhubiri wapi? Kumadhehebu. Tuachane vya Mungu, tuache Mungu. Mungu akiamua neema iko tofauti. Tunasikia vizuri? Neema iko tofauti. Hapa tukiangalia hivi hajipingi ndugu Branham. Hii hapa hajipingi. Ndo saisha sasa uone kama utaenda kuzimu. Tuache. Branham asingekataa kumbariki ndugu Ben kwa sababu Kule kwenye ujumbe wa ndoa na talaka alikuwa ashamaliza. Wale wote ambao walikuwa wameoa vibaya wabakie vile, wasiachane tena. Tunasikia vizuri? Ona huko ndugu Ben yuko namuuliza ndugu Branham. Ndugu Ben Branham anasema, ndugu Branham, naomba uniwekee mikono tafadhali. Wao wanaweza kuniwekea mikono tafadhali? Ningetaka kuwekwa wakfu. Wewe ume dot. Sikujua ukuwa umewekwa wakfu. Ndugu Ben hapa ametujia. Nafikiri, sikia. Nafikiri amekuwa akihubiri kwa kitambo fulani. Huyu ndugu Ben alikuwa mhubiri? Mhubiri? Anahubiri kwa à un certain temps, à une certaine période, alikuwa ni mhubiri. Mhubiri mwenye anataliki. Tunasikia vizuri? Nafikiri amekuwa akihubiri kwa kitambo fulani. Hata hivyo bado hajawekwa wakfu. Nilifikiri alikuwa amewekwa. Hiyo ndio sababu nilimuita hapa. Unasikia? Ndugu Branham ndo alimuita awekwe wa bado hajawekwa wakfu rasmi ama kuwekewa mikono hapa. Sikia. Sasa mke wa ndugu Ben. Sasa mke wa ndugu Ben yuko hapa mahali fulani. Huyu ashakuwa mke wa pili, hapana wa kwanza. Huyu alikuwa ashaolewa na mwingine, ule wa kwanza. Naye ni mtu mwema sana, mke wake wa ndugu Ben wa deuxième bureau, mke alikuwa na Roho Mtakatifu. Sikia, alikuwa mhubiri mwanamke, na wakati yeye na ndugu yetu walipofunga ndoa, hawakuishia pale kuhubiri tu, hawakuishia kuhubiri ule mke, akafunga ndoa. Tuko tunasikia, lakini akafunga ndoa. Hii ni tuko yani ndio nasikiaga poleni wazi wazi. Alikuwa mhubiri mwanamke, na wakati yeye na ndugu yetu walipofunga ndoa, naye akamleta maskanini, akampeleka kwenye Branham Tabernacle, maskani ya Branham. Tunasikia vizuri? Sheria hata kulala. Anapeleka mke wake wa pili wapi? Kwenye kuko Branham, kwenye Branham anahubiri. Twende polepole, sie tungekubali? Tungekubali frere, tunajua frere anaenda oa mwanamke wa kipagani kule. Tena mke wa pili. Sikia huko, acha kulala, acha kuweka mkono hivi, nishaka kuambia hivi. Nani mchungaji? Tuongee kila kitu wazi, tuko mbele ya Mungu. Kwa sababu Mungu hivi iko na rekodi venye tunasema. Kanda iko na cheza. Tuseme kwa ukweli mbele za Mungu. Mchungaji nani ambaye anaweza kubali? Hata kama tuseme kwamba ndugu Ben alienda chezesha kanda. Kwanza hii ambayo ndugu Branham anadeclare hapa. Tunasikia vizuri venye ndugu Branham anaonesha maisha ya huyu ndugu wazi mbele ya kanisa. Mchungaji Branham anajua kila kitu venye alifanya, lakini anajua mke mwenye alienda chukua Ben, alienda chukua wapi? Kumadhehebu. Tunasikia vizuri? Na akafunga ndoa. Branham hakudetermine kama alifunga ndoa wapi, lakini nabii anasema walifunga ndoa, walifunga ndoa. Tunasikia vizuri? Haikuishia pale. Ben akaleta mke wake wa pili, deuxième bureau, nyumba ndogo, akamleta hadi kanisa ya Branham. Nauliza leo, frere aenda achukue mwanamke wa pili ambaye alienda muoa. Tunasikia vizuri? Na amlete mukanisa. Tena ule mwanamke ni mpagani, si anoke nkayo anamleta tena mukani. Kuko mchungaji mwenye atasema mlete. Neno la Mungu ni ngumu. Neno la Mungu ni ngumu. Kwa hiyo frere ulisema kwamba hata frere akienda chukua mpagani amlete tu. Sijasema hivyo. Tunasikia? Sijaruhusu. Tunasoma nabii venye alikuwa anasema, anasimulia maisha ya ndugu Bene Jinsi alivyokuwa. Wewe utaficha nini mbele za Mungu? Si Mungu yuko na kuona kwa kila kitu. Unafikiri ndugu Branham alisema hiyo kwa bure? Sasa mke wa ndugu Bene yuko hapa mahali fulani, naye ni mtu mwema, naye ni mtu mwema sana. Sikia huko, mwema sana. Alikuwa mhubiri mwanamke, si madhehebu hii, ni dada wa ujumbe. Na wakati yeye na ndugu yetu walipofunga ndoa, tena wakafunga ndoa mkanisa ya Branham, hapa hapakusema, mkanisa ya nani haijasemwa, lakini walifunga ndoa. Tunanukuu, siaongeze siapunguze. Naye akamleta maskanini, akaleta mke wake maskanini. Wakati alipoona na kulisikia neno, ule mke wake aliposikia habari za neno, ufunuo sasa, kumbe alikuwa ni wa madhehebu. Tunasikia vizuri? Sio madhehebu wanawake wanahubiri. Ujumbe kuko wadada wenye wanakuwa wanahubiri? Hapana. Kwa hiyo alikuwa madhehebu. Sasa alipokuja mumaskani ya Branham, baada aliposikia ufunuo wa kwamba mwanamke hakuagi mhubiri, sikia. Wakati alipoona na kulisikia neno, hata hivyo maskini bibi mzuri akiwa mtu wa tabia nzuri. Sikia Branham huko. Mwanamke mwema, mzuri sana, mwenye tabia njema ya Ukristo. Hakukuwa na Roho Mtakatifu. Wapi? Kumadhehebu. Sio mimi na nukuu Frère Branham. Hata hivyo maskini bibi mzuri akiwa mtu wa tabia nzuri, lakini alipoona ya kwamba ilikuwa ni vibaya kwa wanawake kufanya jambo hilo, alikaa kando. Na ilionekana kama jambo hilo linamwangukia mumewe. Tunasikia vizuri? Jambo la kuhubiri ambaye mke wa Bene alikuwa naye, mwanamke hapa, mke wa Bene, Bene yuko hapa. Branham anasema hivi, yeye alipokuwa huku madhehebu alikuwa mhubiri. Ile roho, karama ya kuhubiri ikaama, ikatoka kwa mwanamke kwa sababu itapinga maandiko, kwa sababu yeye alipokuwa na hubiri, yeye mke wa Bene hakukuwa na ufunuo, ni mtu wa madhehebu. Neno aliposikia ufunuo wa neno, karama hii ya kuhubiri iliyokuwa ndani ya mke wa Bene, mke wa pili, ikaja kwa Bene. Karama ya nini? Ya kuhubiri. Tunasikia? Sikia. Alipoona kwamba ilikuwa ni vibaya kwa mwanamke, kwa wanawake kufanya jambo hilo, ngwani waiwai, alikaa kando, na ilionekana kama jambo hilo linamwangukia mumewe. Hilo ni sawa, hilo ni kimitume, si apostoliki. Hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Tunasikia vizuri? Karama ya kuhubiri, don ya kuhubiri ilikuwa kwa ndugu Ben, kwa mke wa Ben, mke wake wa pili, ikahama ikakuja kwa ndugu Ben. Nabii anasema hiyo ni mitume, ni neno, ni maandiko, ni kweli. Sikie. Unafuata? Ndugu Ben, sikia sasa. Ndugu Ben uzichukua kanda kama ninavyofahamu pamoja na mkewe. Unasikia sasa Branham kwenye anaenda sasa? Bene na mke wake hawa wawili. Sikia karama yenye ilihama kwa Bene, ambayo ilikuwa ya kuhubiri ikageuka ikawa ya nini? Ya kanda. Yule mbona uko unasinzia ni nini leo? Ndugu Bene uzichukua kanda kama ninavyofahamu pamoja na mkewe. Pamoja na mkewe wanaenda kwenye nini? Mahali pambali sana. Huko nyuma kabisa milimani, si hatuongeze wala kupunguza. Misituni, nao wanazicheza tu kanda hizi na kuzifafanua kanda.
Tunasikia vizuri? Eske kufafanua kanda ni kuhubiri? Kufafanua kanda ni kuhubiri? Hivi ninavyosoma ujumbe hapa, niko nafafanua ama niko nafanya hivi? Sinauliza swali. Hivi jinsi niko nasoma ujumbe, niko nafafanua kanda ama niko nahubiri? Neno la Mungu. Wanazichukua zile kanda, sawa? Yeye na mke wake wanaenda mpori kwenye kuko watu kule abajue injili. Banapiga, wana play kanda, ngwa, banaanza sikia mahubiri ya ndugu Branham wale watu. Kisha baadaye ya kusikiliza Ben anakata kanda, anaanza kuwasimulia yale ambayo yako kwenye kanda, si ndio hivyo? Nauliza, haya ambayo walikuwa wanafanya ndugu Ben kule, sawa? Ya walikuwa wanahubiri au walikuwa wanafanyaje? Na hii ambayo niko nafanya hapa, ninahubiri ama niko na nukuu? Unaona jinsi maneno ya Mungu yalivyo magumu, eh? Pole pole. Hivi hatunukuu kanda? Hatunukuu? Hatuexplique kanda? Hivi hatuelezee kanda? Branham alisema walikuwa wanazichukua hizi kanda wanaenda kwenye nini? Mahali pambali sana, huko nyuma kabisa, milimani, misituni, nao wanazicheza tu kanda hizi na kuzifafanua kanda. Kufafanua ni nini? Kuweka mwangaza kwa wale ambao hawakuelewa, wanaanza kuwafafanulia jinsi ilivyosema. Na sie hatufafanui kanda hivi, tunafafanua ama hatufafanui? Je, tunahubiri ama hatuhubiri? Tunasikia vizuri? Je, wale wandugu ambao wanakuaga wanatumikisha kanda, wanaweka watu wanasikiliza kanda, kisha baada ya ibada wanafunga, wanaanza nukuu yale ambayo walisema humu mkanda. Anakuaga anahubiri ama anakuaga anafafanua? Anakuaga anahubiri au anafafanua? Anafafanua, eh? Kwa hiyo wao hawahubiri. Ni kimoya. Kwa hiyo alikuwa anahubiri ndugu Bene. Yesu, devoir à domicile. Hapa ndo tutaona wenye wanakuaga wanaelewa ujumbe sasa. Je, walifafanua kanda ama walienda kuhubiri? Kwa sababu na sisi tuko tunafanya kama Bene anafanya. Si hapa kwa sababu iko niwe. Hivi hapa laiti tungeliweka audio, tungesikia hiyo yenye vinasemwa hapa. Si ni kweli? Ngoja nikuwekee usikie gisi vya bana. Kwa sababu nilichukua yake ya Kiswahili. Kwa sababu ndio gisi yo haiko umwe Yesu. Yeah. Nilichukua yake audio. Ngoja tusichukue muda, tutakuwa hata siku nyingine. Hii kanda ambayo tuko naisoma hapo iko niwete. Hii ishakuwa ni brochure ambayo inaandikwa kwa maandishi. Lakini kama ingelikuwa sauti tungekuwa tunasikia. Baadaye ndo nakuja kuifafanua. Ndo nauliza vile niko nahubiri ama niko nafafanua? Kwa sababu ndio jinsi walifanya na wao ndugu Ben. Tunasikia vizuri? Tunanukuu tu, hatuongezi wala kupunguza. Tunasikia vizuri? Tunasikia?
Mhubiri anapopanda hapa na kuja kusoma ujumbe wa nabii, anakuaga anafafanua ama anakuaga anahubiri? Kuhubiri ni nini na kufafanua ni nini? Tunasikia? Kwa sababu nabii alisema wanachukua hizi kanda wanaenda mpori, wanaenda kuzichezesha, baadaye ndio wanafafanulia watu waelewe kenye zile kanda zilikuwa zinasema. Si ni kweli? Kwetu Afrika tulikuwa hawakuwa mchungaji hakuwa anavifanya. Watu wanasikiliza kanda prrrr, baadaye ikiisha anaanza fafanua. Sio kweli? Alikuwa na hubiri ama alikuwa anafafanua? Ile ya Bene na yenye mchungaji alikuwa anafanya Afrika ni tofauti? Nauliza, ni tofauti? Vile alivyokuwa anafanya mchungaji kule Afrika, alikuwa anahubiri ama alikuwa anafafanua? Alikuwa hakuwa anahubiri, eh? Na kuhubiri ni aje? Ah. Ni mamo? Ni mamo? Siku ile nilisema iko tofauti, ni mamoja. Na ndio maana ukisikia Waefeso 4 wanakuja kufafanua yale ambayo ndugu Branham ashahubiri. Mhubiri ni mmoja kwa wakati wa leo, ni Branham. Sasa kupitia huduma ambayo Mungu ametupatia kwa wakati wa leo ya Branham, ndio mnatokea wasaidii wa kuwafafanulia nini venye huyo alisema, kuexplique venye huyo alisema. Tunasikia vizuri? Tunakorije kufafanua na kuhubiri ni kitu kimoja. Tunasikia vizuri? Kwa sababu nasema tunafanya hapa hivi, ingekuwa wote tungesikia, na baadaye mtu labda angesema mimi sikuelewa pale, nakuja wewe kusikia venye Branham alisema, haitaka maanisha hivi, pale alikuwa anasema hivi. Naanza kukufanulia, naanza fafanua na kuelewesha kile ambacho ndugu Branham alisema, na ndio jinsi Ben alikuwa anafanya. Ndugu Ben usichukua kanda kama ninavyofahamu pamoja na mkeo, wanaenda kwenye nini, mahali pambali sana, huko nyuma kabisa, milimani, misituni, nao wanazicheza tu kanda hizi na kuzifafanua kanda. Nasikia? Mara nyingi wao wanafukuzwa nje, wanatolewa nje. Tunatazamia mambo hayo, kwa maana wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu watauziwa. Ni wangapi hapo wanamjua ndugu Ben? Ni wangapi wanaamini yeye ni mtumishi wa Mungu? Unasikia? Wangapi wanaamini ndugu Ben ni mtumishi wa Mungu na iko na mke wa pili? Tuko tunasikia vizuri? Kusanyiko Branham Tabernacle, kusanyiko inasema amina. Ni wangapi wanaamini ni mtumishi wa Mungu anayestahili baraka hii ambayo tutamuombea Mungu? Mnaona, yeye si mgeni, hakukuwa mgeni kwenye maskani ya Branham, miaka yote iko pale. Amekuwa pamoja nasi kwa miaka kadhaa wa kazi. Nasikia Branham anamalizia, ninamjua kama mtu mnyenyekevu, yeye ni kama mimi, anafanya makosa mengi, sote tunafanya jambo hilo. Kile ninachopenda kuhusu ndugu Ben, yeye yuko tayari kutambaa kwa magoti yake kulisahihisha. Sikia basi, hapa ndipo nitaenda malizia. Basi aliposikia juzi juzi juu ya ndoa na talaka, nani alisikia? Ndugu Ben. Aliposikia ufunuo wa ndoa na talaka, ilikuwa anasema nini? Ukioa mke wa pili uko mzinzi. Si ni kweli? Si ndio ukweli huo? Utahudumia ukishakuwa na mke wa pili? Sikia. Basi aliposikia juzi juzi juu ya ndoa na talaka, yeye na mkewe ule wa pili, yeye na mkewe ule ambaye iko naye, ambaye alikuwa ni mhubiri, yeye na mkewe walikuwa tayari kutengana. Walikuwa tayari kufanya nini?
Eske waliachana? Branham kama angeliruhusu ndugu Bene aachane, angepinga yenye alisema mundoa na talaka kenye Mungu alimwa, yani asingelikuwa Mungu. Mungu mwenye aliwaambia kwamba wabakie vile, waendelee vile kumwishia nani? Kristo. Wale watoto wasiachane. We, wasiachane. Tunasikia vizuri? Ndio maana ndugu Bene hakuachanisha, lakini asema Bwana inasema kwamba hawapaswi kukaa vile na hawapaswi kuhubiri. Tunasikia vizuri? Lakini kwa hali ya kisasa watabakia vile. Tuko tunasikia. Basi aliposikia juzi juzi juu ya ndoa na talaka, yeye na mkewe walikuwa tayari kutengana, kwa maana yeye anampenda naye mkewe anampenda, bali wao wanataka kuambatana na neno la Mungu. Nasikia huko wanataka waambatane na hivi asema Bwana. Si ni kweli? Tuko tunaelewa. Unaelewa? Lolote neno lililosema hilo ndilo walilotaka. Unasikia vizuri? Naomba ya kwamba Mungu atambariki Bene pamoja na mkewe kwa utumishi wake. Sikia. Na tuiweke mikono yetu juu ya ndugu yetu. Na Branham anaenda iwe unalala. Branham anaiweka mikono yake na wahudumu mwingine juu ya Bene mwenye iko na mke wa pili, wanamuombea aendelee kufanya kazi ya Mungu. Nauliza bapastere betu leo, wanaweza wakafanya hivi venye Branham alifanya? Tunasikia vizuri eh? Waliposikia habari za ndoa na talaka, ndugu Bene na mke wake wakataka kuachana. Waliachana kwa sababu Mungu alikuwa ashasema, nyie ambao mlioana vibaya mubakie vile vile, hakuna wakati wa kuvunja vunja. Tunasikia vizuri? Hii ni kuonyesha kwamba hapa hatujasapoti frere ambaye anajua ukweli wa neno la Mungu akifukuza eti awe mwingine asimame hapa. Ule iko tofauti na huyu. Tunasikia vizuri? Ule iko tofauti na huyu na hapa wengine wote ndugu Branham alisema. Ndio maana tena kufika mwezi wa 11 Branham tena akawa anarudilia tena maisha ya ndugu Bene, akayasimulia tena. Eti huyu amjue jinsi gani alivyoenda kutupigania kule kwenye vita, na mke wake akamwacha, lakini aliendelea kuwa mwaminifu. Mwezi wa 11, hii ilikuwa mwezi wa 4, kufika mwezi wa 11 ndugu Branham tena akaongelea habari za huyu kijana, za huyu Frere Ben. Frere ambaye anajua neno, ambaye alioa vizuri, kama mie na wewe hivi. Tukiachana mie na wewe, siwezi kuoa tena mwanamke mwingine. Nikioa naenda kuzimu, kwa sababu nishajua ukweli halisia wa ndoa na talaka jinsi inavyosema. Tunasikia vizuri? Na ni tukiachana mimi na wewe hapa natoka. Iko tofauti na huyu Ben. Huyu Ben alianza kuachana na mke wake kabla hajaamini ujumbe. Wakati alipotoka sasa kule kwa ndugu Branham, wakati alipomkabidhi Yesu maisha yake, hapo hapo mke wake akamwa kwenye alienda oa mke wa pili, Branham hakukua eko. Tunasikia vizuri? Branham hakukua eko. Na ule mke mwenye alienda mchukua kwa madhehebu, Branham hakukua eko, hakumruhusu. Ni yeye mwenyewe ndo alifanya vyake kule, ndo akakuja. Branham alipomuona hakumfukuza, alimpokea na akasema niwekee mikono niwe mhudumu. Unafikiri Branham kweli alikuwa ajui neno kabisa hii ambayo tunaisoma hapa hadi haja ambariki ule? Na wakati yeye ndo alisema hivi, jambo lolote ambalo nitakaolifanya lazima iwe asema Bwana. Alafu leo tena hata abariki mwenye anajua kwamba iko kinyume ya neno. Ni kulingana na hali ya kisasa, watu jinsi walivyokwenda kuoa vibaya. Wale ambao walioa vibaya wanabaki vile vile, hata kama ni mhudumu, Kama alikuwa yajua siri ya ndoa na talaka ya ujumbe, anabakia vile vile. Tunasikia vizuri? Tutakuja kusoma zingine. Yeye Bene iko naombea watu, anaenda anaomba msaada kwa kanisa, mniombee, tuko na mpango wa kwenda kufanya umishonari sehemu fulani milimani kule, anaomba hitaji kwa kanisa. Tutakuja kuvisoma. Tunasikia vizuri? Ndio maana niliuliza swali ile alipoenda kule milimani na mke wake kufafanua, kuwawekea watu kanda, ilikuwa ni kuhubiri, kufafanua. Na sie jinsi tunavyofanya hapa, tunahubiri, tunafafanua. Tunasikia vizuri? Na Bwana abariki hayo machache. Tusimame. Tupe wapi?